Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Na mzee mmoja wa miaka 75 anadaiwa kupanga njama ya kumwangamiza mwanawe ataendelea kuzuiliwa kwa takriban siku 5 ili maafisa ujasusi waendeleze uchunguzi zaidi. Stephen Wang'ondu wa eneo la Mweiga amefikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma kuwa mwezi jana kwa kushirikiana na mke wa mwanawe walipanga njama kumuua mwanawe mfanyabiashara Daniel Mwangi Wang'ondu nyumbani kwake Januari tarehe 1. Stephen atazidi kuzuiliwa na washukiwa wengine watano akiwemo mke na mwanawe wa dereva anayekisiwa kupewa kibarua cha kupanga mauaji ya Mwangi.
Kama youth, hakuna venye tunaweza kuwa tunanyimwa amani yetu na watu. Mwangi ameuliwa na Father Mo ameuliwa na mwenye ni babake. Hiyo kwetu inatutatanisha sana.
Naitwa Francis Jelito wa Moyo. Tuko hapa kwa maandamano ya Moas. Juu Moas alikuwa rafiki yetu na venye watu wa Mweiga wameamua, aliamua leo tuwe na maandamano juu huyo mtu tulikuwa tumempenda na tumepata haki yake, tunataka atetewa na haki yake.
Kuambia wale wenye wako huko mbele sasa kwa justice wajue sisi tuko na uchungu sana, na tunawaambia hao watu hatuwataki warudi pande hii, sababu hata wakirudi pande hii sioni kama tunaweza tukakaanisha nao kwa ile njia yenye inafaa.
Na mtazamaji, mwanahabari wetu kutoka maeneo haya ambayo ni Daniel Kariuki amekuwa akifuatilia hiyo taarifa. Hebu kwa sasa tuungane naye moja kwa moja ambapo sasa hiyo ni kesi imefikishwa mahakamani asubuhi ya leo. Daniel Kariuki, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe pengine, manake baba wa huyu kijana ni mshukiwa na kuna wengine watano ambao wameweza kupatikana. Pengine maafisa wa usalama, wapelelezi walitumia njia ipi kuweza kuwashika hawa watano na tuhuma ni zipi?
Naam, asante sana Nicholas, na kama ambavyo upata kuona hapo awali, hayo yalikuwa ni maandamano siku ya jana katika eneo la Mweiga. Eneo hili ndipo ambapo aliyeaga ama Dan Mwangi alikuwa akiishi. Inasemekana kuwa ni mfanyabiashara vile vile katika eneo hilo, na inakisiwa kuwa tarehe 1 mwezi wa Januari kabla ya kuvuka mwaka 2021, Dan Mwangi alikuwa ametoka katika sherehe tu za kuvuka mwaka, na alipofika nyumbani kwake akakuta kwamba kulikuwa na wale watu ambao walikuwa wamemsubiri pale, na wakaweza kuingia naye upande wa ndani nyumbani kwake na kisha kumvamia na kumuua kwa kumdunga visu kadhaa. Na basi baada ya hayo na mwili wake ulipatikana baadaye siku ama Januari tarehe 1, na ndipo basi maafisa wa polisi na wale wa ujasusi wakaanza pilka pilka kuchunguza ni lipi ambalo lilifanya ama lilitokea, na baada ya kufuatilia kwa karibu wakapata kuwa huenda ilikuwa ni njama iliyokuwa imepangwa kumuua yule kijana ambaye ni wa miaka 33, na kwa kuwa hakuna chochote kilichoibiwa kwa gari lake wala nyumbani kwake, licha ya kuwa aliuliwa upande wa ndani wa nyumbani kwake. Basi maafisa wa polisi wakaona kweli kulikuwa na njama, na baada ya kufuatilia kwa karibu tu akapata kuona kuwa kulikuwa na uhusiano ambao ama kulikuwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wamehusika, huenda walikuwa wamehusika, inadaiwa kuwa huenda walihusika katika mauaji ya Mwangi. Na ndipo basi baada ya kufuatilia kwa karibu babake Steven Wang'ondu, na ambaye kama ambavyo ulipata kuelezea Nicholas, ana miaka 75 hivi, akapata kukamatwa, na baadaye wengine washukiwa wengine wakakamatwa, mmoja akiwa ni dereva anayekisiwa kuwa alihusika vile vile kwa njama ya kuendeleza mauaji haya, akakamatwa katika eneo la Githurai, naye dereva akawaelekeza maafisa wa ujasusi katika eneo la Embu ambapo watu wengine wawili walipata kukamatwa, ambao wanadaiwa kuwa pia walikuwa katika ile njama ya mauaji na kwa huyo jamaa. Bado haijabainika vyema ni nini haswa kilichopelekea mauaji haya kutekelezwa, lakini kuna madai kuwa huenda labda kulikuwa na uhusiano kuhusiana na jinsi ambavyo mali ile mali pengine ya familia hii, ikidaiwa kuwa familia hii ni Ni familia ya wanabiashara ambao vile vile kwenda wana mali tu, na basi ndipo walipokamatwa wote hao. Leo asubuhi vile vile kuna mshukiwa mmoja ambaye amekamatwa na kupelekea idadi kuwa 6, pamoja na mmoja wa mshukiwa akiwa ni mwanamke. Na haijabainika vyema alihusika vipi katika mauaji haya, lakini ni swala ambalo linafuatiliwa tu kwa karibu. Leo asubuhi basi walipofikishwa katika mahakama ya Nyeri, maafisa wa ujasusi wakaomba siku 5 zaidi ili kuendeleza uchunguzi na kubaini vyema ni nini haswa kilichopelekea labda mauaji haya na mashtaka yepi ambayo yatakuwa yakifunguliwa kwa hawa ambao wameweza kukamatwa. Na basi mahakama ya Nyeri imeweza kutoa siku hizo 5 kwa hao watano pamoja na ule mmoja ambaye amepata kushikwa siku ya leo asubuhi, kuendelea kuzuiliwa kwa siku 5 hadi pale ambapo ama baada ya siku 5 hivi watakapofika pale mahakamani basi wapate kufunguliwa mashtaka na vile vile kuelezewa ni mashtaka ipi ambayo yatakuwa yakifunguliwa kwao. Lakini ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kwa karibu kuona kwamba ikiwa kulikuwa na maandamano hapo jana, basi mfanyabiashara Dan ni jamaa ambaye anaonekana kufahamika vyema katika eneo la Mweiga, na tutakuwa tukifuatilia kujua hasa ni nini, je, kulikuwa na mvutano wote ambao ulikuwa pengine kati ya hawa ambao ni wa familia moja, ama ni kwa nini ipelekee basi kijana wa miaka 33 kuuawa na vile vile babake mzazi kuwa mmojawapo wale ambao wanadaiwa kuhusika katika mauaji hayo. Nicholas.
Na asante sana Bwana Daniel Kariuki, mtangazaji wetu na mwanahabari kutoka kaunti ya Nyeri pale akiarifu zaidi kuhusiana na hilo. Ni kuwa hawa basi washukiwa wameweza kupewa siku 5 ambapo watakuwa wanazuiliwa na maafisa wa usalama ili uchunguzi wa kina uweze kukamilika kutoka kwa wapelelezi. Naam, na mtazamaji, basi kufikia hapo.